Sasa hivi wameshaangalia shida nini huko ndani,
Si unaona? Wameangalia wamekuta ngoma ndio imezingua. Ngoma ya sikio ndio imezingua.
lakini unasikia,
Na siwezi kusikia sasa hivi kama ngoma iko.
yaani unasikia sikio moja, sio hili, yaani ukiziba hili ili kusikia.
Nisikia yani kama vile nasikia kama vile kitu gani kinaunguruma. Ndio shida iko.
Ilikuwaje yani mpaka ajali inatokea na ilikuwa sehemu gani?
Sisi tulikuwa tuko Rwanda. Nilikuwa natoka Rwanda.
Mlikuwa mlitoka Rwanda? Aje mlitoka sehemu gani pale Rwanda?
Pale Rwanda si nilikuwa.
Darajani au wapi?
Yaani ukitoka kuna kakona fulani hivi polisi wanapanda kwa mlimani kule juu. Sasa pale pale wakati tunamaliza ile kona hapo hapo.
Pale kwenye kona pale kwenye daraja
Kabla hujafika tu kwenye, yaani ukitoka polisi, achana na polisi pale wanapokaa quarters.
kuna vijengo jengo hivi.
Nyuma kabisa huku kuna limiti fulani kubwa pana maji kwenye ile kona tu. Hapo ilikuwa kwa sana. Kwa boda boda Rwanda yeye alikuja kwenye mkono wangu wakati mimi nakuja, njia niliyotumia kwenda yeye ndiye alitumia kuja. Kwa ndo nani sitofahamu.
Alikuwa ni mgeni.
Nadhani kwa ni mgeni hakuumia sana.
Yeye ameumia. Yeye yuko wapi? Alikuja huko au yuko wapi?
Yuko kule pia pikipiki yangu iko kule bado.
Ni Mnyarwanda.
Ni Mnyarwanda.
Kwa hiyo pikipiki yako huko Rwanda.
Rwanda.
Wameikamata. Kwa nini?
Sijajua kwamba mpaka nimalize matibabu kwanza hapa. Wakiniruhusu niondoke ndio nitaenda kufuatilia.
Nani alichukua? Uliandikisha popote kama umeacha pikipiki?
Sijaandikisha kwa sababu polisi alikuwepo. Polisi alikuwepo pale, kwa hiyo nasubiri nikitoka.
Na yule mwingine pikipiki yake iko wapi?
Yule mwingine nasikia pikipiki yake walimpa, kwa hiyo imebaki ya kwangu.
Kwa nini wamempa wao peke yao? Wamempa yeye peke yake, wewe hajakupa.
Sijajua kwa sababu labda sikuwepo, maana matibabu yalianzia siku huo huo Rwanda.
Ulikuwa ushafika kwenye ile nane, ulikuwa ushaivuka hivi?
Ipi ile roundabout namba 8?
Eh.
Yaani ilikuwa nyuma kabisa huku.
Upande wa Rwanda.
Yaani kwa nyuma kabisa huku. Yaani pale ile foreign inapoanzia yani. Yaani foreign unapotoka geti la Tanzania kuja. Yaani ile nakata hapa mlimani kuna kijumba kibovu hapa mlimani. Hapo hapo ilipokuwa kesi hapo.
Lakini si upande wa Tanzania huo?
Ni upande wa Rwanda.
Kwenye mlima hivi?
Ukiwa unatoka polisi wanapokaa kwenye nyumba ambayo kuna kageti kama unapanda hivi.
Nyumba ile. Pale darajani, ukaja pale darajani.
Ukipanda hivi kuna geti la reli sawa.
Pale darajani katikati ya daraja kuna mpaka wa alama ya Tanzania na Rwanda, yani hapo ndo ukianza kupanda mlima Tanzania.
Sawa. Sasa hapo pote achana na hapo. Huku tu yani huku nyuma kabisa.
Huku nyuma kabisa. Ulikuwa unaenda, ulikuwa unarudi.
Nyuma kabisa pande ya Tanzania. Nilikuwa narudi mimi natoka Rwanda naenda Tanzania. Na yeye jamaa anatoka Tanzania anarudi Rwanda. Tukakutana kwenye njia moja. Mambo yakawa yameishia hapo. Kama kuja kuangalia imeumia, pikipiki naye kaumia.
Huyo yeye ni Mnyarwanda au ni Mtanzania?
Mnyarwanda.
Na kugonga. Na alikuwa amekosea njia sasa.
Na yeye alikosea yeye.
Yeye ndo alikosea.
Sasa wale unajua Rwanda wanaweza kusema yeye ndiye alikuwa sahihi kwa sababu yuko kwako. Tukamwacha. Katuka tumemalizia hakuna jinsi.
Ukapelekwa Rwanda kutibiwa mara ya kwanza.
Pelekwa Rwanda ndani ya dakika 2 nilikuwa nimeshatumia faranga 9,000, nikasema hapa sio kwangu.
Ndipo
Drip moja tu faranga 9,000. Kabidi nirudi. Nikamwambia hamna, ngoja niombe nirudi huko. Kabidi wanichukue turudi hapo. Kwa hapa ndo kidogo nilipokuja damu zikawa nyingi nyingi, baadaye ndo wakanipa dripu za kutosha na dawa. Sasa hivi kidogo angalau hazitoki sana damu.